Na michezo tuweze kuzungumza yale ya kimichezo na burudani. Kumbuka ya kwamba leo ni tarehe 28, tulivu kabisa. Kesho ndiyo kesho, asemaye kesho huyo basi atakuwa muongo. Ni ligi fainali ya michuano ya Muungano 2026, fainali kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club. Karata yako utampa nani? Mimi niko na Nasoro Yanga, karibu tuanzie mwanzo mpaka pale tamati. Ndugu yangu uko heri?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Tarehe 28 leo ndugu yangu.
Leo tarehe 28. Na sasa hizi tunafika katika milango ya saa 5 kasoro sasa hizi.
Sasa kesho tarehe 29 fainali ambako inakwenda kuchezeka hapo kesho ni mnyama Simba Lunyasi dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Wengi walisema watakimbiana na nyinyi pia mlisema ya kwamba mna uhakika nyinyi mkifika fainali jirani haji. Dhahiri jirani ameonyesha ya kwamba nyinyi si lolote na wala nyie si chochote. Yeye amekuja kuwadhihirishia goli ambalo lilikataliwa Guantanamo, watakwenda kulifunga tena. Nilete kipaza kwako Nasoro.
Duniani kuna mambo. Mambo yenyewe ndo kama rafiki yangu, labda nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Simba, yaani Yanga akikutana na Simba, yaani Simba kama chupa ya chai tu inapoza chai.
Simba ni kama
chupa ya chai yenye ile inayopoza chai.
Simba ni kama chupa ya chai inayopooza
poza chai. Maana ukiwa na chupa ya chai inayopooza chai huwezi ukapata chai ya moto. Unapata chai ya baridi. Ndio Simba.
Maanisha nini hapo Nasoro?
She wangu, si tunamwomba Mwenyezi Mungu. Chapesa na wewe muombe Mwenyezi Mungu atuweke uhai tufike kesho.
Sio mbali, saa 2:15 usiku.
Sio mbali na mbali. Sio mbali na mbali.
Kikubwa ni Mungu tu.
Kikubwa tumuombe dua. Mimi, wewe na mashabiki wetu wanatuangalia. Tufike siku ya kesho. Tukifika siku ya kesho, she wangu, majira ya saa 2:15 Simba wataomba ule uwanja wa Amani upasuke kati waingie. Kariri maneno yangu na ukwambia.
ukwambia Mlandege.
Kariri maneno yangu kwamba ukisema muulize Mlandege, mimi nitakwambia kamuulize Azamu na Ibenge.
Kamuulize
Azamu pamoja na kocha wao Ibenge.
Ambao nyinyi ndio mlikuwa mnaomba mechi ishe.
Hapa Tanzania Tuombe mechi ishe, mtu kachukua chuma mbili. Hapa Tanzania baadhi ya wachambuzi Deiwaka ndio wanasema kocha bora Ibenge. Si ndio? Na ndio kocha ghali. Kachukua chuma mbili. Na baada ya mechi kuisha, sawa? Baada ya mechi kuisha, Ibenge anakuambia makosa yao ndio yaliyoadhibu. Kocha wa Simba yeye kaongea kuwa nani Azamu walishindwa kumkaba Alani Okello. Tunamtaka yeye sasa aende kumkaba Alani Okello.
Kocha wa Simba anasema?
Kocha wa Simba alisema Azamu walikosea wajambana Alani Okello. Sasa tunamtaka yeye akamkabe Alani Okello.
Ila mlishindwa kumkaba Faisal.
Nani? Sasa wewe hivyo Faisal tokea aende Azam kachukua kombe gani?
Kawafunga Young Africans mara ngapi?
Kutufunga au nani wanachomoa? Wewe unasemaje mtu kapigwa 2-1 yeye kapata goli moja anasema kuifunga? Hapo umefunga Yanga.
Kawafunga Young Africans mara ngapi?
Katufunga, maana kutufunga achukue pointi 3 Azam.
Kuna mechi hapo za aina mbili. Nasoro,
Aina mbili za nini?
Kuna mechi kati ya Azam na Yanga na kuna mechi kati ya Faisal na Yanga.
Kwa hiyo mechi nyingine. Kwa mbona Faisal basi alete timu yake kama kuna mechi ya Faisal na Yanga? Sisi tunahesabu tumempiga Azam 2-1. Afunge Fei, afunge nani mtajuana wenyewe. Fei ndo mchezaji pekee yake aliondoka Yanga na lana Yanga mpaka leo hajavaa medani.
Lakini
Hiyo wachambuzi wameongea anaifunga Yanga anavaa medani gani?
Sasa wanafunga
Mara ya mwisho Faisal kuwa bora yupo ndani ya Yanga, maana mchezaji bora anaenda kuvaa medani. Tokea ondoke Yanga Faisal mpaka leo hajavaa medani. Na kama kavaa medani natembea uchi Dar es Salaam nzima. Nitajie medani kaenda Azam kavaa medani gani?
Alichukua lile kombe la Rayon Sport kule Rwanda.
Rayon Sport?
Walioalikwa Rwanda.
Rayon Sport sasa ile kombe la mashindano timu ngapi?
Nyinyi mnapiga hesabu la kule mlikoenda.
Wewe bwana wewe. Sisi tunahesabu vya hapa, tunaanza kuchukua muungano. Tunaondoka tunaangaja ngao ya jamii, tunaenda kuchukua muungano, ndio tunaondoka tena na vikombe vyetu sisi.
Yaani mchukue muungano mbele ya Simba?
Sasa Simba nayo, kwani siku zote tunachukua Simba hayupo? Simba akapigwa mara 6.5. Hau unasema Simba hayupo?
Simba alione kombe lile na anataka kurudisha heshima yake.
Kwanza Simba ana allergy. Kama fainali ikichezwa, fainali yoyote, rais akikaa juu Simba achukue kombe. Na kesho Mwinyi anakaa juu, Simba anachukuaje kombe? Historia hiyo hawana. Wewe nitajie Simba kombe gani wamechukua rais wa nchi kakaa juu? Nitajie.
Wanasema wanachokidai wao, huwezi kumkaba Libasse Gueye Anicet Oura alafu ukalitaka kombe hilo ulichukue.
She wangu Simba kama chibuku watu wanakunywa tu. Simba kama chibuku watu wanakunywa.
Allah, Simba imegeuka kuwa chibuku.
Simba kama chibuku watu wanakunywa tu.
Ambaye anayekunywa nani sasa?
Sisi watu wa Yanga tunakunywa. Mimi mmoja hapo kesho naenda kunywa kama chibuku tu. She wangu katika timu duniani Yanga imsumbui Simba. Yaani katika timu duniani nyepesi basi Simba. Sisi tunawaomba wasimamizi wa kombe la Muungano, tunataka refa akachezeshe fair play.
Unahitaji refa
Refa akachezeshe fair. Watu waone burudani. Watu waone wapi panapovuja.
kati ya Young Africans dhidi ya Simba.
Ya.
Nani anavuja hapo?
Ndio itaenda kuonekana bana kesho.
Kesho.
Na tena nawaomba wasiweke ile timu iliyocheza na Mlandege wakaja kusema sijui mtu fulani hayupo, wapange wachezaji wao wanaowaamini. Nisikilize tena vizuri. Wapange wachezaji wao ambao wanaowaamini. Maana kesho tunaenda kufanya gharika. Hii weka clip, kesho tunaenda kufanya gharika. Sidhani kama kombe la ligi kuu kama wataleta timu.
Bwana, umegusia kombe la ligi kuu la NBC Premier League. Tayari waamuzi wameshatangazwa kutoka Morocco, lakini pia vile vile Simba Sports Club ametangaza uwanja Meja Isamuhyo. Ndugu yangu.
Uwanja sijui.
Kula chumvi.
Uwanja siujui mpaka sasa hivi kwa sababu klabu yangu mimi haijanitambulisha uwanja wapi.
Klabu yako
Haijanitambulisha mimi kama tunaenda kucheza uwanja wapi.
tayari wao washajua, mtajua wenyewe.
Mimi sijui, ila nakwenda kwenye bodi ya ligi.
Waamuzi wametoka Morocco.
Ndio nakwenda sasa kwenye bodi ya ligi. Mara ya kwanza waliletwa waamuzi kutoka nje, walitudhulumu sisi Yanga, angalau tulishinda.
Mara ya kwanza
Walileta waamuzi kutoka nje.
ile hatuchezi.
Mechi ya Simba na Yanga ile hatuchezi. Sisi tulizulumiwa.
Mlizulumiwa nini tena?
Kuna goli tunaenda kuweka refa alileta offside. Na wakati ilikuwa sio offside.
Na wala
Kwa hiyo hao waamuzi wale walitoka Misri leo wanakuja kuleta watu kutoka Morocco. Sasa sisi tunachotaka kama wanaleta watu kutoka Morocco waje kuchezesha mpira.
Kwani kuna watu ambao wanakuja kucheza kutoka
Kwani hao Waarabu watu hawezi kuweka mipango? Kwani hao Waarabu sio wanachezeshaga klabu bingwa shirikisho, si ndio wao? Kwa hiyo watu kwani hawezi kuweka mipango? Kwa hiyo ndio maana tunawaambia bodi ya ligi isiyo wanaletwa hao, kumbe tayari washapewa maelekezo. Kwa sababu sisi tunajua Yanga Afrika mwaka huu mechi tunazocheza tunapambana na wengi, ikiwa na pamoja na bodi ya ligi wataki Yanga ichukue ubingwa. Sio maajabu. Shirikisho, bodi ya ligi na wengine wapo nje ya ligi wanataka Yanga wasichukue kombe. Kwa hiyo sisi tunaanza kutoa angalizo kwa wao marefa wanaokuja. Wasiwe refa wameletwa kwa maagizo. Nendeni mkachezeshe hivi. Tukaona bora wale wale wabovu wa kwetu kuliko hao waliokuja. Hii mechi ya maamuzi. Naanza kutoa kabisa mapema hii mechi ya maamuzi. Wasitake kwenda kuwatafuta watu lalooni.
wasitake.
Kwenda kuwatafuta watu lalooni. Tunaongea mapema, wasitake kwenda kuwatafuta watu lalooni. Tunawaomba chonde chonde hao marefa waje kwenye offside waseme offside, kwenye rafu waseme rafu, na kwenye tuta waende kufunika. Sasa sisi tunajua kuna tuta nyingi zitaenda kutokea siku hiyo.
Kwa upande gani sasa?
Sijakwambia upande gani. Wewe utaenda kuona wapi kunapovuja. Hizi kelele kelele zinamtaka namtaka namtaka namtaka. Baada ya Jumatano tukifika saa 5 usiku hutomsikia mtu tena anamtaka mwenzake.
Wakati si mnaelekea tarehe 3 sasa.
Nimekuambia hiyo tarehe 3 kuna wengine pengine watakuwa wapo madarakani.
Wengine kwa hiyo hata Yanga pia watakuwa wako
Hii tarehe 29 mechi ikiisha Mpaka tunaenda kufika tarehe 3 kuna baadhi ya viongozi wengine watakuwa hawapo madarakani. Haya yangu shika.
Wa Yanga au wapi?
Yanga anakosaje kuwa madarakani? Kamfunga Simba mara 7.5.
Kwa hiyo viongozi wa Simba ndio watakuwa madarakani.
Hivyo pu kapigwa kule.
Mbona nyewe msemi kama kapigwa nyewe?
Subiri, pu kapigwa Yanga. Ndio mechi ya kwanza tumefungwa na Simba. Katika 6 mfululizo tumefungwa mechi ya kwanza, tunaenda kujipanga. Haya pu hao wanawaambia nini mashabiki wao? Si niambie.
Tumefungwa na Yanga.
Pu leo pu. Unaenda kumwambia nini mzee Said? Unaenda kumwambia nini Masatu? Nani Masatu?
Tumepoteza, tujipange na
Milaji mara moja ndio ataenda kumsifia Alikamwe tu.
tumepoteza, tunajipanga na Isamuyo
Ukiona kapigwa kule pu. Na tarehe 23 pu.
tarehe 3.
Na tarehe 3 pu. Chali. Mji ukimya. Yaani mji utakuwa hana uwezo wa kutufunga.
Vipi kama akiwafunga nyie zote mnafungwa tarehe 29 kesho, alafu mnafunga na tarehe 3 bu.
She wangu. Timu haina Pacome, Pedo, Pacome Zouzoua walishindwa kutufunga. Wataenda kutufunga hii Pacome po mzima, yaani Pacome mzima kashakula ngisi wake, kashakula kila kitu.
Selemani Mwalimu amewaka. Selemani amewaka.
Taira huyo. Yaani kaanza mwanzo wa ligi mpaka leo ana goli 6. Alafu unasema kawaka. Kawaka nini?
Kila mechi anaingia kambani.
Kila mechi sasa hizi ana goli 20. Kama kila mechi akiingia kambani.
Selemani amefanya.
Katika wachezaji wa Tanzania waliofeli mmoja wapo Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu amefeli.
Angalau ananitumia tumia message wewe mimi Mtanzania mwenzako. Kwenye hili hakuna Mtanzania. Inabidi tukwambie ukweli.
Amefeli nini hapa?
Sio anatutumia wewe, hata wewe Mtanzania unaniponda, mimi Mtanzania, wewe Simba, mimi Yanga. Usiniletee shobo.
Amefeli wapi?
Sasa amefeli wapi wewe mtu? Subiri. Simba forward sasa tegemeo nani?
Selemani Mwalimu
Kacheza mechi ngapi mpaka leo?
amecheza mechi nyingi.
Ana goli ngapi?
Ana magoli 6 kwenye ligi kuu Tanzania bara.
6. Anaongoza na yeye Selemani Mwalimu kacheza mechi nyingi nani?
Anaongoza.
Sababu anaongoza Prince Dube. Ana goli 8. Kati ya Dube na Selemani Mwalimu nani kacheza mechi nyingi?
Dube alikuwa majeruhi katikati hapo.
Sasa majeruhi kipindi Dube hapo majeruhi, yeye kwa nini asifunge? Hivyo wewe hata mimi nina wasiwasi. Yaani nina wasiwasi mkubwa na asilimia 99. Alivyoenda Wydad sio uwezo, connection.
Unasema?
Alivyoenda Wydad
Kucheza na Juventus. Utajie mchezaji gani amecheza na Juve?
connection.
Kwa hiyo Simba wana connection.
She wangu. Sio ke Simba, yule Simba sio amechukua kwa mkopo bwana. Connection katokea huko, watoto wa mjini ndio wakampeleka nenda kacheze, baadaye kwenda kule kumbe tumeletewa garasa kamwaga. Wewe unasema leo nenda kucheza na Juve, Aziz Ki kacheza na Juve, unamuona ipo Tanzania tena? Haje kufuata nini tena? Yaani umekwenda kule umecheza kombe la dunia la vilabu. Yaani unajua urudi huko. Mawakala wote walikopo kule.
Kwa hiyo siku Aziz Ki akirudi kafeli.
Subiri. Tayari kashahama hapa Aziz Ki baada ya kuona yupo huko Aziz Ki wapi sasa tunaongea?
Sawa, si akirudi Tanzania anacheza Al Ittihad.
Aziz Ki tunaongea kwa anacheza Ittihad. Anacheza na wazungu.
Sawa, mimi hatujakataa siku akirudi Tanzania.
Kama siku akirudi sasa ndio atakuwa anakuja kumalizia. Ndio anakuja kumalizia maana kesho baada ya kucheza Wydad kwenda kombe la dunia la vilabu.
Na pia
Aziz Ki kaondoka mbele, yeye karudi huku nyuma.
kwani Selemani Mwalimu ni mchezaji wa timu gani?
Wao wa Simba yupo kwa mkopo.
Selemani Mwalimu mchezaji wa Wydad.
Subiri basi.
Mchezaji anatoka timu gani?
Wydad wamempeleka kwa mkopo Simba. Na ukimwona mchezaji anapelekwa kwa mkopo Simba, hana uwezo.
Kwa hiyo Rushine Derek naye
Hana uwezo kwa Wydad nani Mamelodi.
Neo Maema.
Hana uwezo Mamelodi. Ila Simba ndio wanaonekana wana uwezo. Hakuna mchezaji unaojua utolewe kwa mkopo kwenye klabu duniani, hamna.
Kwa hiyo nyie mlivyomtoa Offen Chikola.
Sasa sikashuka hamna kitu.
Kwa hiyo
Hivyo subiri basi. Kama ungekuwa unajua hivyo timu unaojua wewe unaweza kukupeleka kwa mkopo.
Chikola hamna kitu. Twende taratibu basi.
Mchezaji nimekwambia yoyote yule anapelekwa kwa mkopo hamna kitu.
Chikola hakuna kitu. Yule mchezaji wenu mwingine mliomsajili dirisha kubwa
Sasa nimekwambia hakuna kitu kapelekwa kwa mkopo, angekuwa na kitu sangebaki. Wale na Selemani Mwalimu si sawa tu.
na yule mliosema mrithi wa Aziz Ki.
Kafeli hayumo, angekuwa hajafeli si ungemuona?
Kwa mlidanganya na engineer.
Hatudanganywa. Usajili nimekwambia subiri basi.
Engineer si ndo alisema huyu ndo tunajua ni Aziz Ki, huyu ni mali.
Sio kama katudanganya. Hakuna kutudanganya. Usitaki kunichomekea vitu. Na mimi huwezi kunichomekea mimi nikakubali. Kuna mawili kwenye kusajili ni kamari. Unaweza ukaona kumbe mzuri ukamsajili kumbe garasa. Ndio kama Wydad walivyomsajili Selemani Mwalimu.
Walijua mzuri kwenda kule, kumbe Galasa nyoka la kibisa lingati.
Na yule Musa Balakante.
Nani?
Kante yule.
Galasa ndo bado umemwaga.
Yule si mmemtoa kwa mkopo naye.
Sawa, Galasa hakuna mchezaji bora anatolewa kwa mkopo duniani. Wewe mbona unielewi hili?
Kwa hiyo mmepigwa na usajili mnaenda kuufanya.
Sasa kama kupigwa maana yake hajapigwa Yanga, hata Wydad wamepigwa kwa mwalimu. Yaani kwenye kupigwa basi hata Wydad wamepigwa kwa mwalimu. Susha, ila mimi nataka nikuambie shehe wangu, mshukuru Mwenyezi Mungu sana kunikutanisha mimi na wewe, alafu kabla sijafa utakuja kunielewa siku yake. Hakuna mchezaji anaojua anatolewa kwa mkopo duniani. Na kama kuna yupo huyo, mimi nakugea hela. Mchezaji aliyofeli kwenye ile timu, ile timu ndio inaenda kumtafutia, nenda huko akaongeza uwezo. Yaani kajitafute, kama utakuwa vizuri utarudi. Kama hujawa vizuri ukirudi unapelekwa tena kwa mkopo. Hivi hapa inabidi watu waelimike. Na tusikimbilie eti watu wanatoka kwa mikopo, sisi tunakimbilia madarasa. Tuendeni tukasajili. Kwa hivi hivyo hata Simba alivyoenda kuwachukua wachezaji
Basi
wale kwa mkopo, mimi nilijua hawezi kufanya chochote klabu bingwa.
kwa mkopo tena.
Rushendeleke sipo kwa mkopo Simba. Yule Maema sipo kwa mkopo. Mimi nikuulize swali. Kwa mfano Simba ndo angeingia nusu finali. Mamelodi ipo nusu finali. Simba nenda kukutana na Mamelodi nusu finali. Maema na Darek wanaweza kuikamia timu yao?
Sio kwa kibaruani.
Yaani wewe ukangomea tajiri yako. Wewe unaweza?
Hata
Wewe unaweza ukamkamia tajiri yako? Sio kunichanganya.
kwa nini sasa ushinda wakati mimi niko kazini?
Kwa nini wengine watu wa masharti wewe ukikutana na mimi asicheze? Kwa nini?
Ana uwezo. Ambao ni Yanga hao ndo wanafanyaga hivi.
Sio Yanga wapo wengi hao, Simba amewahi kufanya hivyo.
Akikutana na sisi
Sio. Kwa hiyo mimi nawaambia tusipende mikopo, mikopo hatari, mikopo mibaya.
mbona Azamu afanyage hapo?
Baadaye unaweza kwenda kukutana ile timu ambayo ilitoa mkopo ukacheze naye. Yule mchezaji sasa akarudi mapenzi kwenye timu yake, wewe anakuacha.
Unawaambia nini kwa
Tunasema hapa kuna matajiri. Kama matajiri hawapo unaendaje kukopa? Yaani una hela hapo unaenda kukopa. Wewe ulisikia wewe? Yaani una hela hapo unaenda dukani nikopeshe unga. Wewe una akili timamu chizi? Nawaambia mashabiki tukutane Zanzibar.
Shukrani sana.